Inafaa tu wa review ndani, kuna zile topics ndani ambazo zinaumiza mwanafunzi, but hesabu ni kitu basic maishani ambayo haifai kuondolewa. Kila mahali hesabu inahitajika. Inafaa tu hiyo, kuna vitu topics ndani zina complicate education kwa mwanafunzi, unapata ana study vitu mingi na hutaiziona kwa exam atafanya, but in real life hautaona aki apply. So inafaa tu wa review, wa revise, waangalie ni vitu gani wanaondoa, kwa saizi kupata hesabu ni kitu pana sana, na hiyo upana vitu mingi haisaidii mwanafunzi, kama hizo matrices, hizo vitu kama indices, but vitu kama construction unajua zina apply. Hatuwezi puuzilia hesabu za calculations, iko simple mathematics.
Sana na la mshangao kusikia kwamba somo la hesabu linaweza tolewa liwe kama jambo la ziada kwa wanafunzi, tukikumbuka hesabu ndio jambo kuu katika maisha. Haya mambo mengine yote chanzo chao ni hesabu. Ukikuja kama kwa fizikia ni hesabu. Penye dunia inaelekea ni dunia ya teknoloji. Hakuna teknoloji yenye itafanyika bila hesabu. Ndio ujue shamba inataka, hata kama ni ukulima, lazima ukuwe umejua ukinunua shamba unanunua kiwango gani.
Kwanza ukiona hii mtaala ambayo imekuja, mara kwa mara wanasema kila mtu ajitegemee, kwa sababu hata kama ni kilimo, huwezi fanya kilimo bila hesabu. Na ukiangalia Kenya sana, watu wengi sana wajaajiriwa kwa maofisi. Watu wengi sana tumeajiriwa wapi? Kwenye kilimo na kwenye biashara. Na hakuna bila utafanya biashara bila kufanya hesabu, kwa sababu huwezi fanya biashara na ukuwa unafanya biashara bila hesabu. Sasa mimi nahimiza serikali, tafadhali, afadhali mguse mambo mengine, lakini msiguse hesabu kwa